Mtoto mpotevu, ninarudi nyumbani. Niambie kuliharibikia wapi? Sawa, nataka kujua kuliharibikia wapi. Wacha tutengeneze hii nyumba mimi na nyinyi. Siko tayari kukuwa homeless kisiasa na nikuwe homeless kinyumbani. This is my wealth. Sina utajiri mwingine. This is my wealth. Huyu msichana hana mtoto, ndio ameamua kurudi nyumbani with a pregnancy. Now I'm homeless. Sina nyumba, nadaiwa more than 34,000 kwa sababu kutoka nikuwe na hiyo macho, ukiongeza na huu mwezi it was 29 imefika, na nilikuwa nalipa wa mama on time. That's why alinivumilia mpaka hapo.
Wache mambo ya matusi, sisi ni mandugu kuanzia kitambo pale. So lakini ilipofika kwa kuwa ni hiyo shida, na nikamwambia wewe jifikirie kabisa. Ameniambia ameshajifikiria na amekubali kuingia kwa hii team na tutafanya kazi na yeye, na tunaomba, maanake mimi najua kuna wale ambao kwamba wataanza kutoa matusi. Tafadhali wasitoe matusi.
Chibiri. Baya weka mawe. Mambo ni Nakuru tuko long. Nakuru tuko long. Nakuru tuko long bana. Nakuru ni tuta bana. Mambo ni shoti mbili bana. Mambo ni mbili mbili mbili.
Mambo ni tuta. Mambo ni TM. Mambo ni mzae. Mambo ni Susan. Mambo ni
Weka na sisi. Weka mawe. Weka na sisi. Weka na sisi. Tafadhali wetu mzuri. Fadhili mzuri. Tuko na Fadhili mzuri. Tuko na mzae bana. Tuko na mama Susan Kihika. Mambo imecheza.
Two term.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Tuta.
Tunasema hapa tuko kwa nani?
Tuko kwa Gikaria.
Kwa rais wetu William Samoei Ruto. Sisi ni wasichana wa William Samoei Ruto. Na tunasema ni two term siku zombo. Tumekuja hapa hivi kwa niaba ya rais wetu Mama Susan Kihika, baba yao na Fadhili Msuri. Leo tunasema tumeleta mgeni wetu mtarajiwa. Tunasema mgeni wetu alikuwa kipofu, sasa hakuwa naona, lakini saizi ameona, anafaa aeke kura yake wapi? Yeye mwenyewe leo ameona, kumbe hakuwa anaona, anaambiwa enda huku na hakuwa anajua naenda wapi. Sasa leo hii ameona, na tunataka aone leo na ajue kura yake anaweka wapi, na tunasema hapa tuko kwa mama. Na hapa tuko kwa David Gikaria, tunasema David Gikaria tano bila fresh. Senate, mpende msipopenda, mjipigishe msipojipigisha, tunasema tuko kwa David Gikaria. Mukitafuta, ngojeni. Mukitafuta pesa matanet, msitafute na huyu. Huyu mwachane na yeye. Huyu ni seneta wetu mtarajiwa. Na mngekuja polepole mngelipiwa. Mngelipiwa matanet. So mkijipigisha, mkijifanya mkomboka, mboka yenu tumejua tafadhali. Msikule babu mkijifanya mkomboka, tumejua.
Kila sasa anasema mboka.
Na wenye anasema leo hii ule mokoro tusimtukane, tutamtukana.
Tutamtukana. Kwanza mkitembea mnaenda kusemaga nyinyi mnaumwa, nyinyi ni vipofu. Nyinyi hapana vipofu. Tumewajua mlikuwa mnataka washing machine. Tuliwachangia, mlinunua. Na hata Fadhili aliwalipia bill.
Weka mawe.
Na mwache kuongea ongea.
Ni ukweli.
Na mkitaka sana mwenye ameongea ni Sara, munikute madada watatu.
Ujaribu.
Madada watatu. Na wamama wenye waogi, nyinyi mnaoga, nyinyi wenyewe mnanuka mpaka ndume hakuwa anawataka.
Na mkienda mahali mwachane na Senate. Senate hataki MP. Senate hataki MP. Anataka kura yake ya juu. Mkienda mahali msiende baba yao, baba yao, baba. Mwachane na Gikaria, sasa ni mzae. Na sasa anataka Senate. Sasa tunataka Senate, sasa tunataka MP. Sasa mnapigana na mtu wa kiti ya juu. Mpigane na Wakabura, mpigane na Fadhili, mpigane na Isokelo, mpigane na nani? Mwachane na baba yao. Mwachane na David Gikaria. Mwachane na David Gikaria. Mwachane na baba yao. Mwachane na mzae.
Jipigisha. Na mzee leo hii anaunda barabara. Mmepiga picha? Au mnapiga picha barabara yenye hakuna? Mwana mpiga picha mtaro ina barabara zinaundwa. Na tunasema ni two times siku zote. Ni two times siku zote.
Okay, kwa majina anajulikana kama Mwanaisha Twaha, mkaaji wa pale Bondeni. Juzi dadangu aliniita akanielezea shida zile amekuwa akipitia pale kwa Ndumia, na lakini akasema anashukuru kwa kuwa Ndumia alimpeleka hospitali akatibiwa macho, lakini baada ya kutibiwa macho ikawa sasa Ndumia hataki hata kushika simu yake. Haya, anatuma wale ambao kwamba wako pale juu hawataki kumsikiza, na kama tunavyoelewa mtu kama yuko na shida moja anafaa kusaidiwa, anamaliziwa ile shida. So umemsaidia ndio, hatujakata, tunashukuru, na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu amesaidia pia.
Mwenyezi Mungu ndo alimpea macho.
Yeah. Sasa katika kuwa na zile shida za kando amekuwa akijaribu kumfuata, ndio mimi nikamwelezea akae kwanza. Hiyo ilikuwa ni juzi, nikamwambia hebu kaa kwanza dadangu, ujifikirie kwanza. Ndio sasa yeye mwenyewe akaniambia mimi nimeshaamua, maana pale nimefikia ni mwisho. Na sasa tunamkaribisha kwa timu yetu UDA. Yeye ni
Nyumbani tunamkaribisha.
Karibu kwa tuta.
Nyumbani.
Angojeni.
Bartimayo ameona.
Haya.
Ameona Bartimayo.
Na pia tunajua
Ameona. Bartimayo ameona. Ameona.
na tumekuwa haya tumekuwa na tumekuwa ye alipokuwa kwa timu Ndumia na mimi nikiwa kwa timu Fadhili, tumekuwa tukiongea mengi. Hata wakati kulipokuwa na kuna matusi na nini, tumekuwa tukizungumza naye, tunaambiana hao wasichana tuwazungumzia, waache mambo ya matusi, sisi ni mandugu kuanzia kitambo pale. So lakini ilipofika kwa kuwa ni hiyo shida, na nikamwambia wewe jifikirie kabisa. Ameniambia ameshajifikiria na amekubali kuingia kwa hii team na tutafanya kazi na yeye, na tunaomba, maanake mimi najua kuna wale ambao kwamba wataanza kutoa matusi. Tafadhali wasitoe matusi. Kama ni matusi, unajua mtu
Kwa majina naitwa Halima Njeria Thuman na mimi ni mkaaji wa Nakuru na nimezaliwa hapa, nikarudi nikahamia Mombasa. Nimerudi the year 2022 upande wa Nakuru. Kwa hivyo kwa siasa nilikuweko hapo mbeleni, enzi za kina Manyara nilikuweko, but now nimekuja nikapata siasa ni zingine na kuna watu wengine, but Gikaria nimemjua for the last 15 years, yuko kwenye siasa. Niliporudi upande huu nilikuwa na changamoto nyingi, nilikuwa na pressure na low sugar na ikanipoteza macho. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nilimpata mzee Ndumia ambaye alinifanyisha operation ya macho. And in the course of wanting to do something better na kujaribu kuangalia vile tutarekebisha hii town, manake nilikuja nikapata most of the girls wako on drugs, wanakunywa, wengine wanalala nje, wengine ni GBV, ambapo sasa mnaona on the news watu wanauawa ovyo, spouses are killing each other, watu are sick. How do we do this? I started outreaching to the young, to the middle aged, na nikakuwa ninasaidia wale wasichana ninaweza na wamama wenye ninaweza. In the course of doing that, sikuwa na foundation yeyote. So ikafika mahali nikafungua hoteli hapa, ikakuwa nasaidia wale wasichana naweza saidia, but ikafika mahali nikalemewa, macho yangu ikapotea. Ilipopotea ndio niliingia kwa timu Ndumia na Ndumia akanifanyisha operation. Kunifanyisha operation ya macho, nikapewa news kwamba msichana wangu akiwa Nairobi alikuwa amekatana na life, anaishi on the streets, alikuwa akilewa. Nikaletewa msichana wangu, kumbe alikuwa na mimba. By the time msichana wangu anaingia kwa nyumba na mimi nikiwa operation, nikirudi nikapata msichana wangu wamefungiwa nyumba because pressure ilipokataa na kila kitu, ilikuwa siwezi kujimudu tena, na pressure na macho haitaki moto, so ikabidi ile hoteli sifanyi kazi tena. Nyumba ilipofungwa nilipata huyu msichana wangu wako nje wanalala kwa kibanda fulani pale ya miraa, wakiwa na msichana mwingine nilikuwa naishi na yeye pia ako na mimba. I tried to push.
I try to tell the leaders, I try to tell those who are close to Ndumia what I'm going through na kile watoto wetu wana go through na kile huu mtoto mpaka akarudia pombe, hii trace yote huku kote walikuwa kilewa mpaka asubuhi. I try to tell those people, I'm trying to reach out to these children so that it can be better. So nikakaa nikaona ninapigana vita nikiwa nje. I'm trying to fight a battle which I'm outside the house. What is the main thing to do? I haven't been in this house for the last 5 years. So I don't know what's going on. Na nimekuwa mbali na hii nyumba. Kwa nini ninatupa mawe kwa hii nyumba na kwa nini sijui inanyesha vipi? So I've decided to come back in the house. Na hii nyumba. Unanielewa? Na hii, yes.
Karibu nyumbani.
Nikaamua. So on my decision is I want to go back in the house.
Yes.
Ask the higher powers.
Yes.
Why is this house leaking?
Yes.
Kwa nini wasichana wanatumiwa vibaya?
Ndio hiyo.
Kwa nini wamama middle age kama mimi niko na shida ya mtoto na niko na shida ya mamangu? We are nowhere to be seen.
Yes.
Kwa nini GBV mtu atapigwa na hana kwa kuenda?
Ndio hiyo.
Mimi ni mmoja wa kupigwa na bwana mpaka sina meno, niko na 3.5.
Pole pole.
So I'm a what? I'm an example of GBV and I'm a victim. Nilipigwa mpaka nikazaa watoto watano, mimi na mimi nilikuwa mshenzi.
Yeah, gender based violence.
I tried to keep my marriage intact. But sahi hakuna marriage. The thing is kuna drug substance, watoto wanalewa.
Yes.
Huyu sahi ameona maisha ya mama yake ni mbovu, anakunywa tu akikunywa.
Yes.
This is my wealth. Sina utajiri mwingine. This is my wealth. Huyu msichana hana mtoto, ndio ameamua kurudi nyumbani with a pregnancy. Now I'm homeless. Sina nyumba, nadaiwa more than 34,000 kwa sababu kutoka nikuwe na hiyo macho, ukiongeza na huu mwezi it was 29 imefika, na nilikuwa nalipa wa mama on time. That's why alinivumilia mpaka hapo. But what do we do here down for any girl like this one not to go through what they are going through? Huyu mtoto tutafanyaje rika yake isidanganywe na mtu aende akalale na mtu kwa sababu apate ugali? What do we do for this generation to become better?
Yes.
So mimi nimeamua, Gikaria my father, I'm back home. Susan! Ninaamua.
Hawamsaidie Karia.
Susan, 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 wewe ni mama. Na kuna wakati mama ulisema, yani naangalia mambo yako, ulisema inaweza kuwa umekosea, na tuko hapa kukuambia kwa nini nyumba inanyesha.
Yes. Yes. Ndio. Ndio hiyo.
Tuko hapa tukuonyeshe ni wapi panataka mawe.
Umerudi nyumbani.
Nimerudi nyumbani nikuonyeshe ni wapi maji inapita. Tafadhali mama.
Karibu kwa Susan. Karibu kwa Gikaria.
Fadhili, Fadhili ndugu yangu, unanijua toka nikiwa na dada yako Yasmin.
Yes, our brother Fadhili. Yes.
Leo hii mimi nakuongelesha kama dada yako mkubwa.
Yes.
Narudi nyumbani.
Yes, come home.
But I want the best from you.
Come home.
I want the best from you.
Come home.
Nionyeshe you can do it.
Come home.
Ndio na mimi huku chini niwaonyeshe we can do it.
He will do it.
Kabisa.
I'm back home. Mimi nimerudi nyumbani kwa sababu siwezi kupigania nyumba yenye sina nyumba.
Yes. Karibu nyumbani.
Siwezi kulilia wengine wakule nikiwa na njaa. Siwezi pigania maternity kama wangu hawezi kuzaa. Hii ni sukari inanikausha mkono hivi.
Karibu Mama Njeri.
Mdomo yangu inakaukaga hivyo nikiongea kwa hasira kwa sababu niko na low sugar.
Yes, pole pole mama.
And treatment zetu haziko.
Kweli.
So I want you to keep me in that house.
Yes.
Kama mtoto mpotevu ninarudi nyumbani.
Welcome.
Niambie kuliharibikia wapi? Sawa, nataka kujua kuliharibikia wapi.
Sawa. Mama atakukaribisha.
Wacha tutengeneze hii nyumba mimi na nyinyi.
Sema atakukaribisha wote.
Siko tayari kukuwa homeless kisiasa na nikuwe homeless kinyumbani.
Hapana.
Basi itakuwa nimerogwa na mimi ndio kwani mimi ndio niko na karubuti ya Lazaro?
Umeletwa. Umefika.
Hapana. We want change.
Mbwembwe ya mta.
Ni mwingine ametujoin saa hizi, tunamkaribisha.
Hawa wageni. Hawa wote ni wageni.
Ndugu, ulipewa advice na baba yao ukakataa kusikiza. Leo hii umejichuna masikio ama bado? Uliambiwa umekuja kuokoa jahazi. Umeona unaokoa jahazi?
Okoa jahazi mpaka ile siku yenye utajichuna masikio. Hiyo pesa yako una watoto wanne, enda walishe nao, wacha kuharibu haribu. Wacha kuharibu haribu. Ulipewa advice, ukakataa kuchukua advice. Sasa sisi pia tunakurudililia. Tulikula tukaridhika, wengine pia mtakula mtaridhika, mtatupata hapa hapa. Na wengine, unaona kama leo tumeleta watu wengi sana, ndo hawa tumeleta watu wengi, ndo hawa. Leo tumeleta watu 20, tumeleta watu 20 kutoka Lakeview. Ulikuwa unasema ni bedroom yako, tumewatoa Lakeview, na bado kuna wengine wanatuambia wanakula watu kwa karaa, na tunakuja tuwapokee wewe mwezi, kisha mwezi mwingine tunakaribisha pia wengine. Tunangoja watu wengine, msijipiga leo kifua, tunangoja watu wengine, ndio wageni wetu. Hawa hata ni wageni tumewaleta leo. Ndio je, wanasema ni two term. Ni two term. Wanasema ni Ruto. Wanasema ni Ruto.
Two term. Two term. Tumesema TM baba yao wapi? Mama wapi? Fadhili wapi? Ruto wapi? Tumeamua ni two term. Na mimi niko two term na siwezi badilika, lakini nataka kusema hivi. Mwenye anatukana TM, mimi niko naye macho. Na siogopi kusema. Ninasema mimi pesa yangu natokana na hapo two term, ndio naenda kulisha nayo Esther huko 200. Ninasema Esther, wacha kutukana baba yao. Esther, ndio pesa tunakulisha. Kama one term hautosheleki, usiniombe tena pesa ya TM.
Kweli.
Usiniombe pesa ya TM. Niko na uchungu sana Esther. Ulitukana TM. Na TM ndio nipe hiyo pesa. Hiyo siku TM alikuwa amenipea 1000. Nilikuletea pesa ngapi? Esther, naona uchungu. Naona uchungu kutukana TM. Wacha kutukana TM. Uko na shida mingi, hujalipa nyumba, hauna maji. Esther unatumiwa. Esther unatumiwa. Esther kuja. Esther, ulipewa pesa ngapi? Ulipewa pesa ngapi ulipotukana TM? Haukupewa pesa. Kuja. Kuja dada yetu. Mambo.